Tumeshaambizana 29 kuna uchaguzi mwezi huu, na tukasema tutoe baraka, lakini kwa kutambua umuhimu wa kuunda serikali tuache tohara tarehe 21 mpaka tarehe 30 ili tusisababishe wagonjwa wasio kwenda kupiga kura wakati wana haki wa kupita kura. Hatujaambiana tarehe 3 ili mkuu wa mkoa aelewe. Mafuriko ya siku hiyo ilikuwa ni kuandaa uchaguzi. Ukitahiri vijana 1000 hapa, si itapunguza kura? Maana kama ni mgonjwa ataendaje kupiga kura? Tulishasema jamii ya Maa wako katika mkakati wala sio nyuma ya kuunda serikali, kushiriki uchaguzi, kuchagua diwani, mbunge, popote pale na rais watakayemtaka. Hiyo siku ni takatifu katika taifa la Tanzania. Hiyo siku ni njema. Na tumeambiana jamii ya Maa hatutaki kushika mkia. Tunataka kushika mbele katika uchaguzi, katika vitongoji vyetu, vijiji vyetu, kata zetu, wilaya zetu na mkoa wetu. Si inawezekana?
Mzee Kisongo wakati ananieleza kwamba 29 mtaenda kupiga kura. Sasa yani katika jeshi hawa ndo majenerali hao. Hawa ndo majenerali kwenye familia. Wanatoa tu maelekezo kwamba 29 twendeni tukapige kura. Kwa hiyo nyie mbele ya Mzee Kisongo mmesema 29 mnaenda kupiga kura. Mmesema tarehe 29 ni amani. Wangapi tunaendelea kukubaliana hivyo? Nyinyi mkiamua kwamba tarehe 29 tutakuwa na uchaguzi na kila mmoja akajitokeze kupiga kura kwa jamii nzima ya Kimasai, kwa sababu nyie hamna mipaka ya mkoa. Mmetaja watu wa Simanjiro, mmetaja watu wa Handeni, mmetaja watu sehemu mbalimbali. Peleka message hiyo maeneo yote, jamii nzima itakwenda kupiga kura. Kwa hiyo niwashukuru sana nyinyi viongozi wa mila kutoka maeneo yote kwamba mmeridhika na kazi nzuri zinazofanywa na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmeridhika na amani na utulivu na maendeleo tunayopata. Basi niwashawishi muende katika jamii zetu tukawakumbushe kwamba 29 tukatumie haki yetu ya kikatiba kwenda kushiriki uchaguzi, kupiga kura. Tukipiga kura, mtoe maelekezo ya watu kurudi nyumbani kupumzika, ili tume ya uchaguzi iweze kuendelea na zoezi la kuhesabu na kutangaza matokeo. Kama mkuu wa mkoa nawahakikishia, najua na nyinyi ni walinzi wa jamii yetu, nawahakikishie vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wa Arusha tutahakikisha pana amani na utulivu kuanzia sasa, wakati wa kupiga kura na baada ya uchaguzi.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.